Shughuli za kupeana visa ya usafiri kwa wanariadha wa Kenya wanaojiandaa kwa mashindano ya Olimpiki ilianza leo wakati maafisa kutoka ubalozi wa Uingereza nchini walipozuru Kasarani ambako wanariadha wa Kenya wanafanya mazoezi. Zoezi hili linahakikisha kuwa wanariadha wa Kenya hawahitajiki kutembelea afisi za ubalozi wa Uingereza. Balozi wa Uingereza nchini Kenya, Christian Turner, alishuhudia zoezi hilo. Na ni katika kufunguliwa rasmi kwa kambi ya mazoezi ya kikosi cha Kenya ambapo mkurugenzi mkuu wa kikosi cha Kenya Stephen Soi alitangaza kuwa kikosi cha Kenya kitaondoka nchini kwa vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza kitajumuisha wanariadha wa mbio za mita 800, mita 1500, mbio za relay na wanandondi.
Tungependa wachezaji wetu waweze kuwa na wawe na advantage ile ya high altitude, ndio kati ya ile siku 14 ambaye inapaswa kwamba zile production ya red cells iwe bado iko juu.
Kwa jumla, Kenya itawakilishwa na wanariadha 52. Kando na wanariadha kufanya mazoezi jijini Bristol,
Relay team ambaye imeelekea pande za Benin tuwatarajia warudi hapa mjini tarehe 3 na waondoke usiku huo na timu nyingine ambayo wanaelekea ndio waweze kufanya mazoezi ya kutosha huko Bristol. Pia Jason na David Dunford kuungana na timu huko Bristol tarehe 9 kwa sababu watakuwa na mashindano huko Paris.
To make sure that there is proper legal framework for federations to work and develop sports.
Ni kikosi cha marathon pekee ambacho kinafanya mazoezi yake eneo la Iten. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.